Kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kama nchi, mkiwa mnatanguliza mbele uzalendo, utu, lakini zaidi uadilifu na umoja ambao nimeuona hapa. Mimi nasema tu kwamba kama taifa duniani kote, vijana ndio injini ya ujenzi wa taifa lolote. Vijana ndio wanatumikia, vijana ndio wanaotegemewa katika vitu mbalimbali, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika vipaumbele anavyoweka ni kwa vijana. Uongo kweli? Ni kweli, tumezidi, tumeongezeka, na ndio maana hata kwenye sensa asilimia ya vijana ni kubwa kuliko rika lolote lile. Uongo kweli? Na pale tunapokuwa na rika ambayo ina asilimia kubwa zaidi ya 50, asilimia 60 na zenyewe inapeleka, kunakuwa na changamoto zake, ikiwemo changamoto hizi za ajira. Sisi wakati tunamaliza tulikuwa tuna ajira mbili tatu, tunachagua ipi uende. Lakini hata wakati ule sisi hatukuwa na mikopo, tulikuwa tunasoma kwa sababu tulikuwa wachache.
Hasa vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Na ndio maana tuliona licha ya kuwa na jumuiya tatu, wazazi, UWT pamoja na vijana, tukaona ni vyema sasa katika jumuiya ya umoja wa vijana kuwe na idara ya vyuo na vyuo vikuu ili kuwasogelea karibu zaidi vijana wetu wasomi wa vyuo vikuu, kwa sababu hawa ni vijana ambao wana ushawishi mkubwa sana maeneo wanayotokea na wana ufahamu mkubwa sana, na nguvu za kisiasa mara nyingi zimekuwa zikianzia maeneo ya vyuo. Kwa hiyo kwa mapenzi ya Chama cha Mapinduzi kikaona ni vyema kuwe na idara ya vyuo na vyuo vikuu ili vijana hawa waweze kujua itikadi ya chama, waweze kuandaliwa vyema kuwa viongozi wa chama wajao, ili sisi tuendelee kushika madaraka kwa nguvu moja na ari zaidi.
Kuelekeza. Vyuoni ni sehemu ambayo tuko vijana wengi wenye itikadi tofauti, tumetoka sehemu mbalimbali. Ni sehemu ambayo tunapaswa kukaa pamoja kama hivi, tupeane mawili matatu ya kujengana. Kwanza kuhusu uchumi na maisha yetu, lakini kuhusu itikadi za chama. Kwa sababu ya hilo, binafsi ninafurahi sana na kuona nguvu yenu na mawazo yenu mnatuunga mkono kukutana na vijana wenzetu.
Kwa moyo wetu wote. Na mwenezi kwenye vikao tufikishe salamu kwamba sisi na Samia ni mia mia mpaka 25. Kwa tuko tayari kuambia wanachama wenzetu nini serikali imefanya, lakini tuko tayari kujibu mapigo kwa hoja somi kabisa, kwa lengo